Na mtazamaji, wasemao husema kwamba kwenye siasa hakuna uadui wa kudumu, na ni ukweli kwamba kwenye siasa hakuna uadui wa kudumu, na kama wewe ni mwananchi na unaweza kubeba maswala ya siasa rohoni, basi utaumia. Mbona nasema hivi, mtazamaji? Hakuna yule mtu ambaye alijua kwamba rais wa sasa William Samoei Ruto angeweza kukutana na rais wa zamani Uhuru Kenyatta katika hafla moja. Kulingana na taarifa ambazo tumepokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba siku ya jana Rais William Ruto na rais wake wa zamani Uhuru Kenyatta waliweza kukutana kule maeneo ya DRC Congo, ambapo waliweza kuhudhuria sherehe ya kuapishwa kwa yule ambaye ni rais wa taifa la Congo, namzungumzia Felix Tshisekedi. Kulingana na taarifa ambayo tumepokea ni kwamba viongozi mbalimbali haswa kutoka hapa nchini Kenya waliweza kukutana maeneo hayo ya DRC, ambapo waliweza kuhudhuria hafla ya kuweza kumwapisha yule ambaye ni rais wa taifa la Congo, namzungumzia Felix Tshisekedi. Na hii ni ishara kwamba kwenye masuala ya siasa hakuna uadui, kwani wanasiasa huwa wanaongea lakini bado wao ni marafiki tu, wanafanya kazi kwa pamoja. Lakini wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba mbona rais mstaafu Uhuru Kenyatta hakuweza kuhudhuria hafla ya yule ambaye ama ya ukumbusho ya Jaramogi Oginga Odinga, ambapo wengi wanasema kwamba huenda Uhuru ameamua kumsaliti kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga, na ambapo jana viongozi mbalimbali waliweza kuhudhuria hafla ya ukumbusho ya Jaramogi Oginga Odinga, ambapo Jaramogi aliweza kuaga dunia mnamo mwaka 1994 na miaka 30 imeweza kupita tangia alipoaga dunia, na hapo jana ilikuwa ni siku ya kuweza kumkumbuka Jaramogi Oginga Odinga, lakini rais mstaafu Uhuru Kenyatta hakuweza kuhudhuria. Badala yake aliweza kumtuma yule ambaye ni mke wake ambaye ni Margaret Kenyatta ambaye aliweza kuhudhuria hafla hiyo. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii ambapo Uhuru kwa mara ya kwanza wameweza kukutana ana kwa ana, uso kwa uso na Rais William Ruto katika eneo la Kongo, ambapo viongozi hao mwaka huu wamekutana ikiwa ni mara ya kwanza ambapo wameweza kukutana kwenye hafla ya kuapishwa kwa Mheshimiwa Felix Tshisekedi.